Anonymous. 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 The Anonymous Podcast.
Bad Boys wamerudi.
Bana je.
Welcome to another episode, episode 112 of the Anonymous Podcast.
Eh. Mhm.
Sijui mnasikia aje, but
Mi nilikuwa nataka kusema nimecome to realize mbona wazazi wetu walikuwa wanatutuma maziwa in the morning. Mzee wewe unaambiwa mko tu watatu kwa hii nyumba, lakini wewe unaambiwa uende ununue maziwa kwa mama mweni. Eh, na kwa mama mweni ni mbali. Yenye baridi, weather for two is not a bad thing. Tunaanza kuelewa hizo vitu wazazi wetu walikuwa wanatufichia.
Ambiwa endea, endea maziwa
Eh. Na nimekutuma tu to a specific shop.
na usiende mahali pengine, nitajua.
Eh, na usiende pale pengine nitajua. Eh, kumbe labda wanataka kupiga shughuli tu hapo hivyo dogo dogo.
Eh, bebe bana, shughuli ya mbio mbio ya kugenerate heat kwa sababu wako on heat.
Eh,
Eh, bebe, unajua hii njeve like sijui imetumwa ama unajua kuna Julai zingine, unajua mi Julai zingine sifeelingi hiyo njeve.
mm, mm.
Eh, but yeah, this time ai sijavaa sweta lakini
Ah, lakini unajua sisi huku mali tuko kwa fridge. Eh, mali yule beshi yetu wako ama mali mi huenda. Hawa si wako kwa freezer. So lazima uvae hivyo.
Sawa kwa freezer.
Eh, bro.
Ai, how do you survive? Si unaweza kuwa hata light skin like hadi maspamo zinaweza
Eh bana si. Zinaganda.
ganda je. So hapo lazima ukuwe on. So hapo itabidi
Zikiganda si zinawaka kama ile nini inaitwa aje? Si yogurt, hii kitu ingine inaitwa ice cream.
so unajua itabidi nikienda ma area kaa hizo, ma area ziko na njeve, inabidi nimekuwa na msee tu hapo on standby.
Eh, eh,
So like unaweza pata umefreeze your descendants bana.
eh,
Wa junior watoki, wanatoka tu.
eh.
Eh, by the way, can sperms actually freeze?
Sidhani, si kuna vitu mingi ziko tu hapo zina encounter.
Juu ni body temperature ina regulate balls.
Eh, regulate. Alafu plus anywhere that hairs grows, bro, there is a reason for that.
Lakini kuna wase wananga hair. Sasa kama okay, si like hivyo, si kuna wase wana wax, kuna wase wana shave daily.
Walai?
So unapata hakuna
Eh. Ushainyoa na kuna baridi. Unasikianga aje kichwa?
hata sahii bana nasikia
Unasikianga eh.
kuna place fulani nilikuwa nimekaa, alafu nikarealize mi ndo mse wa mwisho.
Eh. Mm,
Alafu sasa hapa nyuma kukuwa na barrier.
mm,
Eh, budo unasikia njeve fulani inapita unashangaa, eh, lazima tu ningenyoa huku hivyo bana.
mm. Hata saa hiyo nimejua we are not going to that other part, but the other part we are going. Tuna denki tu lakini hapa kwa hapa tunaionea huko.
But guys, umesema umesema upige hiyo kiti.
Ay, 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 ay. Eh, anyway niliona wasee wanajibamba bana.
Eh, eh.
Sasa na hii baridi niko nashangaa sasa wasichana wetu wa Summer Tides.
Mm.
Eh, manze. Manze, lakini hiyo party ilikuwa inanyalo.
Ah, si kawa wase wako wengi inamaanisha hapo heat ni most.
Mm,
Heat inageneratiwa ni nyingi.
mm,
So of course like hautasikia
mm. Umeisema vizuri. Hii inageneretewa ni mingi. Eh,
hautasikia njeve hivyo venye like a normal person atasikia akiwa solo.
eh, mm,
Unaona? Kuna wase of course wako kwa keja, unapata msee ako kwa keja na ako solo.
mm,
Of course yeye atasikia njeve kwa sababu like hiyo space haina wasee.
mm, mm.
Lakini sasa ukipata wasee wamechrome hivi na wasee wana rub mamwili ai
Eh, lakini hiyo budget jo,
budget ya nini ya show
hiyo hiyo budget nilikuwa naona hapo lazima kuwe na kitu kama 50K imeanguka tu chini. Unasema tu anguka na.
bana juu hata ukienda, nilikuwa napiga hesabu, hata ukienda tuseme umeenda na ndege, tuseme umechukua return ya maybe 18 ama 20K.
Eh, eh, mm, mm.
Aya.
Obviously juu kulikuwa na flood, ni flood, acha hiyo ndio word nitatumia. Like since kuna flood inamaanisha there is a lot of people. So when there is a lot of people inamaanisha the market, ah, wewe ndio umefanya hizi mavitu.
Demand ikiwa hapa ganji pia inapanda.
Wewe ndio umefanya hizi mavitu. So, so kama ilikuwa tao 5 definitely haitakuwa tao 5. Mm.
Hadi of course niko sure hadi prices za food zimehike kiasi kwa sababu wasee wako wengi.
Mm, mm, mm,
Like tuseme tu kila kitu imeenda juu, Hadi prices za hotels na BNB kuaccommodate wasee wengi.
mm, Mm. Mm.
Like lazima msee apatiwe priority on basis of mfuko wako iko na nini.
Mm.
Alafu bado ukifika huko bado kuna budget ya drinks, kuna budget ya food.
Mm. Mm. Mm.
Aya, bado kuna budget ya kama place yenye unaishi iko mbali na hiyo sasa hiyo place hiyo Jacaranda sijui bla bla bla, lazima kukuwe na budget tena ya transport.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza chagua kuhire cab ama uhire tu gari.
'Cause on a normal basis kwenda tu coast, I think for me kwenda tu coast transport hiyo ni kitu kama 6K imekaa tu chini. Na hiyo si ati hiyo ni transport ya to and fro. Hiyo bado huja maneuver around. Like maybe umeshukishwa Mombasa, then you have to go to maybe Malindi. Unaget kama hizo. Sasa tuseme hiyo ni budget 10K imesha ni ndo thing.
Imesha doze.
Si ndio? Maybe budget for ukipata BNB poa, maybe for per night wamekucharge maybe 5 Gs. Maybe. Kama ulibook hiyo like a month ago, yeah.
Kitambo kitambo ulibook ukaambia huyu msee hata si ati ni Summertides ni kazi.
Kama ulikuwa na plug wako. Juu niliona hizo hoteli walikuwa na charge 20,000 bro.
Na wasa wamechukua mavila, kuna wasa wamelipa hadi 35 40.
Yeah. Na niko naona sasa like, since ni hiyo day sasa wanaongeza punch juu. Yeah. Kama ilikuwa 20, the same way hiyo ticket sijui ilikuwa ngapi, wanaongeza punch juu ukinunua on nini. But napenda hiyo pressure manze. Hao madem fulani walikuwa kwa hiyo ni TX. Yeah, pesa ber.
Money is nice.
Bana, pesa ng'ato kik wuondi ni pesa, pesa ber yawa.
Find money. Find money. So, okay. Hiyo inanileta kwa swali nilikuwa nataka kuuliza ama perspective nilikuwa nataka kuleta. Una feel aje about nightlife ya places zenye umeenda na unaweza sema what is your like
Msee ananianika hapa.
what is which city has the best nightlife?
Unajua kucompare tu si kucompare cities za Kenya, I think naweza compare, but kuna ile city nilikuwa nakwambia tunafaa tuende kwanza.
Squaniki.
So ndio nianze sasa kusema East Africa, Kenya kwa hapa. Unaget, huwezi compare something kama hujaienda. So wacha mimi nibonge about mahali nimeenda.
Eh, kweli.
Nanyuki na feel ni kama Nairobi downtown. Iko na hizo vibe. Manze ukitaka tu 200. Hii baridi ni mbaya.
Nimetetemeka ya kuchosha.
Tetemeka. But plus Nanyuki sikuwa vingi fun juu nilienda na wasee wa bigi na ilikuwa ni more of a spiritual thing. Ilikuwa wasee wa kanisa, so siku enjoy sana. Yangu ilikuwa tu ni mabiz biz.
Kwa tu shughuli.
CBD si mbaya, yani ina grow to that level. Lakini kuna baridi, alafu mahali nilikuwa na stay pia ni fancy kiasi, ilikuwa experience poa, like inakupea zile vibes za retirement. Place imechill,
Retirement home, holiday home, nini nini.
place imechill, mahali haina nini. But next time naweza tamani kurudi tu ni explore maybe na mabeshe zangu ama ni explore na ule mamaz. Ah, my woman, my woman, ni explore maybe na my woman, ni go into depth like but nilikuwa naambiwa ni all something.
Like, share and subscribe. All inclusive ama?
Ah ah. Unaweza book hizo mahoteli all inclusive, but kuna hii Olekari ama ole oh, conservative.
Oh.
Yeah. Si tulikuwa tunazurura tu tunazibamba. There's nothing much tulifanya Nanyuki. Yeah. Ikikuja kwa Kisumu, Kisumu mi napitaga tu wala.
Kisumu naweza taka ku experience. Ai, sasa hiyo beach life hapo hivyo nimeona hadi kuna place fulani sijui inaitwa beach something.
Kisumu mi napitaga tu.
Alure, sijui Alure Beach Camp. Nilikuwa nimeiona nikipiga macho nikasema hii nadai na iko karibu, I think iko karibu na Dunga, so zinapelekana hivi. Hiyo place naweza taka ku.
Kisumu napitanga tu lakini sijai nini sana. Maybe nikikaa sana ni one hour. Hata hiyo one hour hata sijui nafanyanga nini tu. Yaani ile kuzurura tu. Ni kama Bondo na Siaya yani. Napita tu juu since lazima tu nizipite.
But Kisumu nishaenda Dunda.
Though haikuwa exciting as much juu sikuwa mahali niko sahi in terms of hata kuexperience sherehe. Hizo zilikuwa zile enzi zenye unabebwa na wasee, like wasee wenye wako generally older. So unajua tu umenyenyekea juu pia before hata uingie klabu msee amekuangalia vibao, bouncer, ID, afu msee anasema azi huo mi niko na yeye, so unapita tu on the mercy of people. So unajua hapo lazima unyenyekee hata ukiwa klabu, like hawezi experience ile kujibamba sana juu like hata pia hutaki attention juu wasee wata notice, ai, kuna msee fulani hapa anakaa shidrens rada, unaona? So ilibidi nicheze chini, but naweza sema hizo time nikiangalia hiyo proximity ya Kisumu na venye sherehe yao ilikuwa inadai, Kisumu wasee wanapiga sherehe, ni venye sawa wanaweza kupatia pressure ya unaweza tumia salo na siku moja juu kila msee ako na heni kwa meza, Afu wewe utoe kaunti, itakuwa kidogo genje, kidogo genje.
Wala? Itakuwa noma. Yeah, so place pia nakuaga ni Mai Mahiu. So Mai Mahiu sijafanya much, ni kupita pita tu. But now sijaiona, I think iko na nightlife. Sija experience much. Naivasha by the way iko interesting. Mostly kama unaenda na watoi ama mnaenda as youth. I think ni experience poa, like ukienda na watoi wafanya hizo sijui ni maboat riding nini nini nini. Yeah, but ukienda hizi ma guest house, guest house zao time mi nilienda manze ma bed bug ilininyama.
Ala. So you recommend a good ukienda you have to get a good hotel.
Unajua kama Unaona kama Mai Mahiu nilikuwa natafutanga sana nini BNB, sionangi BNB Mai Mahiu. Hiyo ni business opportunity. But in the next 5 years Mai Mahiu inaenda kugrow, like ina grow vizuri.
Kuna growth.
Yeah. Juu nimepita Limuru, Limuru pia si mbaya. Si mbaya. Place nimejienjoy sana ni Nakuru. Nakuru niliendanga nikiwa I think high school. Niliendanga na wasee, ilikuwa inabamba juu si kukaa tu ndani ya hizo lodging ama kukaa ndani ya hizo guest house ama kukaa ndani ya BNB. Unajibamba tu.
Lakini Nax iko na nightlife.
Unaweza enda anywhere. Mombasa for me is overrated. Huko inatakanga tu unaenda with a mission na purpose. Otherwise unaweza boeka vibaya sana. Cause nilikam kurealize, okay, mi story nilikuwa napiga na wasee wa Mombasa na wasee wameenda Mombasa ni tofauti. Mi nimekuwa Mombasa. Nimekuwa Mombasa Nyali, ndio? Na nikakuwa Mombasa Shanzu na nimepitia Mtwapa kiasi. You get? So wasee wamekuwa Mtwapa wanakuambia, "Eh, huku manze niko aina ngine."
Kuna hoes.
Kuna ingine.
Hiyo nayo ni true.
Mi siku experience hiyo shit. Juu mi nilikuwa huko daytime. Nyali mali nilikuwa najibamba. Nikaambiwa, "Eh, wewe ulikuwa kwa mabombe." Nyali ni kwa mabombe. Huko ndo sijui akina nani wanakaa. So mi niko like, kuna ati Mombasa kuna kuanga na places zenye hufai kuenda, sijui kuna wizi na vitu kama hizo.
Nyali kumetulia.
So mi nikamwambia mi siku experience hiyo, juu mi nilikuwa Nyali. Akaniambia, "Eh, wewe umeenda, wewe ulikuwa na pesa. Wewe umeenda Nyali, kuna pesa." Alafu Bamburi nimeona wako na manini most ni hoteli. Hoteli ama ni restaurants most. Alafu kitu naweza ambia tu msee ni ukuwe cautious about food. In terms of huko si kama Nairobi utakula chapo dondo.
Okay, kuna chapodondo, yes, but si the same.
Lakini si the same price. Chapo dondo ya huku ni so, huku inaweza kuwa hata punch. Alafu ma nini, mavibandaski ni kiasi sana.
Alafu unajua pia chapodondo yao imepikwa na vitu zingine, so like lazima ucheze kaa wewe.
Not unless ingie ghetto.
Like tuseme chapodondo yao ni a special delicacy huko kwao juu wameweka sijui coconut sijui nini, wameweka nini.
Alafu nini? I think street food yao sana ni shawarma. Shawarma iko kwa CBD sana. CBD yao si mbaya. Kuna places ziko too busy, kuna places haziko too busy. Fort Jesus, Fort Jesus iko overrated.
Iko store wasee wana haraka.
Mi hata siku, okay, from a perspective of mimi kuwa msee mbigi, siku feel ni hiyo ni place naweza taka kwenda tena. Juu apart from ile kitu yenye mademu wanakalianga hivi na kanika umekalia dick yenye inaenda kushoot. Ni nini ingine niliona hata sikumbuki.
Kitu tu ni ya mtoi tu.
Like kumaanisha hata haikuwa memorable as much. Juu nakumbuka tukilipa alafu tukaingia. But sasa sikumbuki shit. Nakumbuka tu mademu akisema acha nikalie hii. Niko tu hapo nashangaa la saa hizi.
Alafu nini? Nilikuwa niseme nini? Mbona nasahau jamaa?
Si ulikuwa unaongelea Mombasa, mushamalizia. Ulikuwa unasema Fort Jesus is overrated.
Eh, it's obviously iko overrated. Nimesahau kitu nilikuwa nataka kusema, thought yangu imepotea.
Naweza sema okay, kwa Costo, Costo mi na feel like venye tu umesema msee anafaa ende na plan. Na feel ukienda unafaa uende na itinerary kama ushapanga. Juu ukienda useme Coast kuna kuanga na form. Mimi nikitoka ndapata tu like utatoka hivi ushangae hata niende wapi. Juu like okay, there are a lot of places, lakini pia lazima uangalie location yenye uko ndio ujue utasonga aje. Unaona? At least ukiwa Nyali unaweza sema ndaenda 001 Lodge, uende sijui klabu gani kidogo kidogo utembee tembee around, at least kuna joints zenye like unaweza bash ama uende ma beach party. But sasa okay, kama hujapanga itinerary, like huko tu unataka kuexperience, itakuwa ngumu.
Juu hata Mombasa Old Town nilifanya hiyo tour. Hiyo tour ya Mombasa Old Town. Okay, historical purposes well and good. But haina ile essence sana.
Yeah, but then niliendanga Old Town, hiyo time nilikuwa na man fulani amebeba. Nilikuwa tu natembea niko naona ile wasa wanaonyeshwa hapa sasa wanatengeneza zile mkeka. Mi by the way mkeka pekee ndo nakumbuka. Na picha fulani nilipiganga, kuna kiwindo fulani yenye unaweza piga picha alafu uone maboti zikiwa kwa maji, alafu kuna place pia ukiteremka unaona maboti ziko hapo down. Hizo ndo naweza sema ni highlights zangu za Old Town. But Mombasa na feel okay, na feel nightlife yao iko very slow according to venye mimi, okay, ama maybe mimi nimezoea nightlife yenye like 8 p.m. like DJ anaweza kuwa anacheza Anguka Nayo, unaona? But Costo bana, unapata 11 p.m. bado tu DJ anacheza "It's the motherfucking DI Snoop Dogg", like bado tuko kwa blues. Alafu kitu tu huko ndo wanaanza kuingiza mix za ati sijui kuromboseana. Hiyo time dem hata kaa alikuwa amekuja 8 p.m. si ashalewa hadi ameenda, amelewa na mangoma za "It's a danger loving somebody too much", like nilifeel nightlife yao iko hivi.
Yeah, so, So kuna hii kitu nilikuwa nabishana na mabeshte zangu about traveling. Na sijui we perspective yako itakuwaje. Because me most of the time nikitravel, first thing napendanga nikitravel naweza taka kuenda sana sana, mostly naendanga solo. Naget like nikienda some solo trip. Okay, hao wananiambia who hurt you? Like wewe unawezaje enda form tu peke yako?
Si unaenda
Kwani unaboeka? Hauwezi boeka? Like niko like ah, sometimes nataka tu peace of mind, but sometimes nataka niende na my niggas tukajibambe.
Kweli.
Tukajibambe ama niende tu na msee fulani tu tukajibambe tu.
Nimeona hiyo conversation tu umecheka nikasema niende na msee fulani.
Tuende tu tujibambe tu. Saa zingine tu ni ile ya retreat. Ya nimeenda tu hapo tu. Unaona vile ma musician wanaendanga kuandika ngoma. Eh, sasa labda pia mimi naenda kuandika ngoma.
Ende tu atulize brain.
Sasa sijui unafeel aje. The second ni hiyo kukuwa na msee on ground. Juu nimekam kurealize kukuwa na msee on ground inasaidia sana. That's why unaona hata ukitaka kwenda UK ukikuwa na msee yako UK atakwambia, "Bro, hapa UK usiende hapa hivi na hivi na hivi."
Na feel okay hapo kwa kutravel, na feel na lean towards both sides, though bado nilikuwa na naweza sema nimekuanga na ile fear ya What if niende solo alafu niboeke? What if niende solo alafu kitu ihappen na wasee hawezi jua rada? Juu pia mi sipendi communicate na maparo wangu niwaambie nitaenda Coast next week, juu wataona enyewe huyu boy amejaa. Yani anaenda tu Mombasa, unaona? So sometimes like I prefer not to communicate with family nikienda mashughuli. So like na feel naweza opt for hiyo option ya kuenda solo. Na hiyo kitu naweza sema nimeitry this year kwa sababu like this year nilienda restaurant siku ya birthday yangu solo. Nikaorder food.
Ai, stori za ajabu, bro.
Walai, nilikuwa tu solo, unasikia eh?
Edward, imeandikwa tu hapo Edward.
Si relax. Si relax.
Nani anajua siri za ndani? Yaani unajua hadi chupi.
Si relax.
Chupi, bro. Msee anajua chupi. Unajua hata anakujua kama Edu. Huyu msee ameandikiwa hapa Edward.
Nilikuwa nimekaa solo, napiga tu shughuli yangu. Yaani nikadishi, alafu sasa keki ikakaa. Sasa unajua keki ilikuwa imeandikwa L. Lakini keki ilikuwa special request kutoka kwa msee. Unaona? Alisema bedhe ase wakushughulikie keki nini nini, so mi niliona, lakini sasa sikuwa nataka kuimbiwa na wasee wengi, so niliimbiwa tu na waitress moja mwenye anakaa fiti.
Oh, zile low key.
Azi walicheza hiyo kitu ya happy birthday, lakini unajua mimi sikuwa nataka hiyo attention. Kila mtu alikuwa ananiangalia, alafu table yangu niko solo, unaona? But na feel hiyo kitu ina kuexpose to a lot of like you time, juu na realize yenyewe naweza enda tu hoteli ni dishi na nitoke, like si lazima uende na wasee kadhaa, na pia sometimes inakupatia hiyo space ya kufikiria on your own, uone yenyewe mental clarity ni nini. But traveling sasa, unajua hiyo ni hoteli. Unajua traveling sasa, tuseme tumepiga hesabu ya 3 days, naenda Coastal na naenda solo. Kama sina wasee huko na feel nda struggle kiasi, but nikiget the hang of it, juu pia hizo sasa ndo zinakuanga vitu zenye zinafanyanga msee aende kutafuta mali penye unaweza nunua.
I think ni purpose of visit. Purpose yako ya kuenda huko ni nini?
If you're just going.
Hiyo ndio kitu ya kwanza unafaa ujiulize. Pia mi niko naweza kaku sideline that mi nikitravel sipendangi kuambia my unaget my family, juu unaweza pata niko Kisumu, kumbe wako na relative huko.
Wanakwambia hebu salimia huyu.
Salimia huyu msee, mi manze labda hata niko sijui wapi, kumbe huyo msee ako Obunga.
Hiyo time hata si ati hata hivyo, mi hata sikuwa nimepanga huyu msee kwa shughuli yangu.
Sikuwa nimempanga kwa shughuli. Na sijui mbona wazazi wetu waelewagi shit.
Schedule imejaa. Kuna time nilienda Malindi, alafu unajua ilibidi sasa niende nione maanti wangu juu mzee wangu na masangu alikuwa sha communicate, mtoto wangu anakuja huko.
Manze.
Unajua sasa ingekaa ni kama nimewalenga. Sasa ni ile unapitianga tu, lakini uko manze, next time sioni kama ndawaambia nikienda mahali, juu maybe hata wasee hawakuwa kwa list yako. Alafu unajua relatives si wale wase ati utawaona 30 minutes kama umesonga, unless wako place ya shughuli.
Bana jo, alafu unajua sa mi napenda hiyo tu nini yangu.
Ukienda mtaani
Mimi maybe labda nimeenda tu Coast kunini tu refresh tu mind. Maybe naandika hata kitabu.
Bana.
Anyway, happy birthday, bro.
Shukran.
Unaonaje?
It's been a long year.
Getting old.
Imenipeleka teke. But pia nimeenjoy ile sekta ingine. Life is good.
Yeah, so kuna kitu nimekuwa nikitaka kusema sana manze.
Sema.
Na nimekuwa nikiappreciate God sana. Na sijui wewe unafeel aje. Yaani like kama kuna kitu God ashai create yenye wewe ni entice ni matiti. Walai, unapata hiyo ni long. Unapata kuna ingine ni ndogo hivi. Unajua kweli.
Unajua umesema hiyo statement nika expect uniambie kitu kama na appreciate God manze. Kwanza umeniwish happy birthday, alafu sasa nilikuwa nadhani nataka kupeana speech hapa tuna appreciate God ati kwa sababu ya hizi miaka zote zenye tume. Kumbe ni matiti unaongelea.
Walai, hiyo kitu ni entice like Bana.
Lakini jegi uko smart.
Sijaelewa. Yaani nafaa pia mimi ndo nainyonya. Nafaa kuwa naiona.
Nafaa kuwa tena naishika. Unaget? Kama kuna kitu huwezi nyimwa ni
Unaweza nyimwa hiyo ingine lakini jegi usinyimwe.
Jegi unaweza kosa kunyimwa, but pia nimekam kurealize sahii jegi is not a private part anymore. Cause sahii ziko tu nje. What do you
Niliona vida fulani bana. Dem fulani alikuwa anatingishia boy. I think ilikuwa vida ya Costo. After huyo dem alikuwa amevaa bralette. Lakini sasa ni kama alikuwa ameinua. Sijui kama alikuwa ameinua ama huyo boy ndo alikuwa ameinua. So huo boy ameshika. Unaona venye unaweza kuwa umeshika dem hivi jegi, lakini sasa ngoma inaendelea kucheza. So unasahau. Akatoa mikono au anavaa hivi. Wasee niko sure walikuwa wanashangaa, alarada ni nini na happen? But siku hizi hata mimi venye niliwatch hiyo video nilikuwa like, siku hizi kuna vitu zingine tushazoea, like kuna vitu
Man, juu naonanga tu wakicover the nipple part, then hakuna kitu ingine.
Yeah, but boobies are nice.
Bana jo.
Like
Unasikianga vile kids, they say kids want boobies.
Want boobies mami. Nyonyo. Nataka yako na nyonyo.
Wala hiyo kitu ilikuwa inanientice hadi nimekaa hivi chini naanza kuuliza God, mzee, umecreate aje hii matiti?
Aliekaje? Unajua
Alafu vile ule mzee huisema machaji na manyonyi.
Na manyonyos.
Actually yeye alifanya nifikiri machaji na manyonyi.
Unajua when you think about it, kuna ile texture fulani yenye jegi iko nayo ukishika hivi. Like inakaa ni balloon, ni bouncy.
Bana.
Like bado tena kuna time fulani ukiishika iko na grip. Like jegi uko na nini?
Mnafaa mtuambie hii kitu.
But mnafaa mu experience everybody, even ladies. Like siku moja hebu jaribu tu kuambia rafiki yako, hebu nishike nyonyo yako ni feel venye hawa wanaume wanasikianga. Like there's a way, alafu pia kuna pia way yenye hizo nipples zilitengenezwa. Sasa nimeanza kwenda kwa intrusive thoughts, ndaanza kuongea tabia mbaya.
Bana.
Anyway, naweza sema okay, tuki conclude, nataka tu conclude hiyo story ya nightlife alafu tufunge, ama una feel kuna kitu kingine unaweza ongelea?
Mi hata kwanza sikuwa nataka kuongelea. Though sijasikia episode. Sasa unafaa uambie.
In regards to?
The random thoughts.
Oh, random thoughts. Ulikuwa unataka niongelee? Hata niongelee mambo ya nightlife kwanza. So, na feel okay, ukienda various cities ama towns zenye ziko Kenya, uta realize kuna standard yenye uko nao kwa kichwa already. So unaona venye mimi nilienda Malindi na nikaenda Coastal. I think Nairobi venye nimezoea naweza ingia klabu hata 5 PM nipate DJ bado anaweza nieka mahali, na bado nightlife napata wasee wanaingia, wasee wanabanju hiyo 5 PM na ni jioni bado hata magiz. I think nilifika, ukienda town zingine una realize, buda, you have a long way to go, ama nikuje tu nitengeneze club hapa alafu nionyeshe venye vitu hufanywa juu uko na expectations. Ni kaa tu relationship venye msee anaweza kuwa umeexperience dem mwenye ana seti fiti, umeexperience pia dem mwenye hajui kuseti. So ukiingia kwa new relationship uko na expectations za mi nataka.
Bana, iti mangoka.
So ukipata msee mwenye ako slow uko manze mi sioni kama naweza kaa hapa anymore.
I think experience is the best teacher. Alafu people should stop living from within. Wase wa live from the outside. Na hiyo ndio kitu nimekam kurealize, kujiwekea mavitu.
Oh.
Sasa wewe unaishi huku ndani badala uishi outside.
True.
Juu mimi niko like, manze tumeenda Alfakir. Okay. Hiyo ni experience for me. Tukaingia Albanos. Okay, Mirema, kumbe watu wanasemanga hii ndio story ya Mirema.
Bana.
Unaona the experience na unajibamba tu.
Na bado hatujaenda Paris.
I think with the same way na msee umempeleka Sarit. Maybe umempeleka watch movie, ako like, okay, Sarit is the best nini. It's the best in terms of cinema.
Cinema.
Alafu unamchukua unampeleka Village Market, unasema, ah, hapo kwa Village Market ndo unakuwa anacheza bowling. Alafu anasahau kuna Two Rivers mahali. Sasa iko na every single fucking shit.
True.
Yeah, so I think ni tu hiyo experience. I think live life, experience life. Jibambe manze. Na mimi kama football fan, huyu msee amechange perspective yangu manze. Moments of silence to that guy.
Nani huyo?
Diego. Like manze, imagine umeoa, Kuna three kids, you have money, you go at the peak of your career, and then something like that happens to you, manze. Unaona?
Na umeleft, like umeleft tu, hata si ati ile ati ulikuwa umepeana notice, umeenda tu. Nika tu mi niende hapa kwa duka alafu unashangaa, na Edu kwani harudi?
Ndo niliona ile Ile kitu ni, I think ni wewe uliweka status nikarepost ile, like some of us are even saving for the future that we are not even sijui what, I don't know how to
Kumbe Edu alishaenda tu. We are not even sure we will be in.
So na buda yangu buda yangu pia akaniambia hiyo kitu, like manze, saa zingine jibambe tu, jibambe tu na life yako juu you never know tomorrow itakuwaje.
Like unafanya bidii, unafanya kila kitu.
Hata a good example ni Ojwang. Wewe umekaa tu hapo na mboga tu yeye
Bana na sembe.
na sembe, alafu kuna mjamaa fulani tu ameona tu wewe ya kufanyia ile kitu. So nasema tu sahii we live in the moment, tujibambe.
And you enjoy.
Yeah, so kama ni kusave, save kiasi.
Lazima ujipange pia, kuna zile Lakini pia usijikazie sana.
Lazima ujipange manze. Hauwezi jua future, huwezi jua future iko aje, but jibambe.
Alafu pia nimekuja kurealize like kuna zile moments za zenye okay, sikuwa nimeziona hivyo, but nimeanza kurealize zina actually make sense. Kuna zile moments tu zenye tunaweza enda klabu kama boys, tusikie ngoma, tubanju kama boys, twende home bana.
Bana.
Like si lazima mashoris wakuwe hapa kwa table.
Mi actually mimi sahii niko kwa hiyo point ya kama wewe ni beshte yangu na tumeka kwa table na unaniambia mademo wako, niko like yo, kwani lazima tu lazima tu upige sherehe na kuna time tunawahitaji machaji na manyonyi.
Bana.
But kuna tu ile time, that's why nakwambia purpose yetu ya sisi kuenda hii klabu ni nini?
Alafu pia kuna ile
Si labda tumeenda tu ku experience.
Ama tumeenda tu kutulia, tusikize doba, tuende home.
Tuenda tu tutulie, tusikie doba, tuende home. Juu saa zingine hata kutingishiwa haga kuentice anymore, uko tu like action tingishia lafu.
Lakini zikianza kushika unaonanga. Unaanza kukaa hivi, unaanza kuona ai, ai, lakini hii ni kubwa. Alafu unajua hakuna kitu mbaya kama unaona ile umesema leo na focus. I don't want haga karibu na mimi. Alafu unaona shori fulani ana move waist huko. Yenyewe kiuno inasonga venye mi hupenda. Hiyo time saa akili yako inakwambia, ah, haga moja won't do any harm. Sasa hapo ndo shida inatokea.
'Cause mi personally nimeenda klabu but imenichange so many perspective. Kwanza in terms of women, in terms of manze, hii story ya mtu anasemanga ati oh, sijui ukipeleka bibi yako sijui oh. But unaona kuna wase wameleta wamekuja na bibi yake. Ya bibi yake amemtambua tu yeye peke yake, hata hataki story ya msee mwingine. Lakini kuna msee ameleta bibi yake amefanyiwa ile kitu. Umeenda hivi choo, msee ameenda na yeye kabisa. Unakaa hapo wana mongonya.
Unashangaa kwani alienda wapi?
Sasa inakusema tu turn yako imefika. So we enjoy hiyo time yako. Juu msee akipata U-turn hata kufikiria. Na I think hiyo kitu imechange perspective yangu of life in terms of wewe kama una date. Juu mimi kitambo nilikuwa nafikiria ukidate tu msee ndo future, msee ndo kila kitu. Sasa angalia hii life hivi kama ball, actually transfer. Ama angalia tu hii kitu kama ball. Yeah.
Transfer window.
Huyu msee amekuja on a permanent transfer. Lakini kukikuwa na msee mwenye ako anaitwangaje, ni free agent.
Free agent.
Free agent utakuwa like, ai, huyu free agent anaweza perform kwa hii position than huyu msee mwingine.
Than huyu msee mwingine. True.
Na I think life ni kama tu job. Unaweza kuwa replaced anytime. So hata ukikuwa na huyu msee, jibambeni mzee.
Na hiyo kitu inakuanga very sad part yenye I think kuprocess inakuanga ngumu, but unaona ile msee anakuambia, "Hey, by the way unafanyanga kazi na unafanya kazi mingi, lakini sasa unadhani sahii ukidedi kesho tuna advertise."
Bana.
Enye kwa kichwa wako uko like, ah, enyewe ina make sense, lakini ukijaribu kuiprocess enyewe itauma juu uko, se kwani
Juu a good example iko ni venye nani alipass. Wanasema okay, RIP to this respect na kusema hizo condolences. But I think hiyo ndio kitu inanibamba na Walami wanasema but The life has to continue. We have to do whatever we are doing every single day.
So we have to look at who will fit in his shoes in terms of your position yake na nini na nini. Like vitu lazima zisonge.
Na anaendelea na So I think hata wase wengi wameniambia hii kitu, hadi bosi wangu, budangu, wase wamepatana na mimi. Manze, start living your life.
Live in the moment.
Stop kukuwa rigid. Una work too hard manze, na hiyo pesa hata it makes sense.
Hiyo kitu ni important. This year imenifungua macho hiyo, like kujiappreciate. Nilikuwa naongea na dem fulani.
Usikie hadi sorry, acha niseme hiyo point juu najua itapotea. Hadi budangu ananiambia saa zingine hata chukua tu hiyo 10,000 enda tu kunywe tu ama ufanyie nini tu mwage tu ujibambe tu, yani usahau, ucheke, unarudi stress free kwa nyumba hadi wewe mwenyewe unasema
Unarudi tu ukiwa unasikia fiti yani. Hivyo ndo life inafaa ikuwe, not too serious. So acha tu switch. Ulikuwa umeniuliza about random thoughts. Aha. Okay, random thoughts ni a new space yenye nimekuwa nikifikiria for a long time. Haya, nimekuwa nikiambia Tisto for a long time, but I guess hiyo courage ndio imekuja sahii ya kuianza. Ni space yenye like Edu will be discussing about just random things. Like haina niche, a specific niche. Naweza amka leo niseme nasikia kuongea about football, maybe transfer news, na feel Atisto anajua more about transfer news, namwambia wewe Atisto, kuja tuongelee transfer news leo, na inakuwa tu random.
Mzee, siku hizi napenda ball.
By the way, unajua hata umenipita, ulikuja tu, mimi niko tu hapo nashangaa, Atisto hata siku hizi ndo ananiambia buda mmebuy Mbeumo, hiyo time niko consumed shughuli.
I think ni interest, alafu hiyo kujidiscover.
Narudi nashangaa la.
Unajua sahii niko kwa hiyo point ya okay, inaweza kaonekana na brag, niko kwa hiyo point ya manze, mama umesema aje, unataka msee ako na do, hii pesa yangu haifiki hiyo ile level ya huyu msee ako na do. So wewe fanya aje, si uendange tu usake huyu msee mwenye ako na hiyo do.
Utafute mtu ako na do wenye unadai.
Juu mimi sasa najidiscover. Ile time ilikuwa na live tu ile like sitaki wasee waonange hata naenda club. Yo, mi naenda club. Una get?
Bana, mi naenda sherehe ba.
Naenda sherehe like sahii nimefika hiyo point ya unajibamba, you never. Kuna mzae pia alinishow hii kitu ati moja mi age yangu mahali imefika na naongoja tu kudedi juu hakuna kitu ingine naongoja.
Kudedi.
Sasa si yeye asha live life yake. So anangoja tu. I think ndo niko kwa hiyo process ya so inasema msee atanipata hii time hata kwa ametime vizuri, but akinipata maybe in a year and so atapata the best version of me juu nitakuwa nishajielewa sasa completely.
At least self discovery imeenda mahali. But napenda at least hiyo, at least una get to discover various things zenye una feel zinakubamba. Hata mi nimekuja kurealize sometimes when like you get to know highs zako na lows zako, inafika point like unajua mi nikifanya hivi nitajibamba, unaona? So like unaifanya like from a point of I know. Unajua kuna wase wenye washajua au wakienda club hawatajibamba, lakini kuna wase hawajaienda club, so hawajui kama watajibamba ama watajibamba. Lakini sasa tuseme msee kama mimi najua nikiwa kwa mood fulani nikienda club ndasikia poa, but sasa ikifika point fulani nafaa nijitoe, unaona? Kuna tena master fulani najua nikienda hii restaurant nikikula chipo ndasikia fiti, lakini kuna restaurant fulani nafaa tu niende nikule burger alafu nichore, unaona? Like ukiendelea kudiscover hivyo unajua pia vitu zenye zinakunice, so unakuwa like by the right now I am low, acha niende nione movie kwa cinema, unaona?
Bamba.
Juu maybe ushai try cinema ukaona it is my thing. Juu unaweza enda mahali na expectations za utajibamba uone ai, stress zako ndo zimeongezeka juu maybe hata umeona bill imekutoa mbio. So hiyo ku experience daily ni expose msee.
Manze
So nilikuwa naongelea random thoughts. Random thoughts ni a new space yenye nitakuwa naongelea tu vitu random, like just life experiences in general. Na I'm trying to focus on very short episodes. Juu hata nimerealize on the process of shooting hizo audios, kuongea peke yako si rahisi. Upe tu hivi Nasema, "Hi guys, welcome to this new space," alafu unaanza, "Today I was thinking about food, eh? Sometimes you prepare omena," alafu una realize thoughts zako zimefika 1 minute na 30 seconds. Unashangaa ni cut episode hapa ama nianze kusalimia wase wa ocha na mabeshte zangu ama nianze kudo aje. But the more unafanya, the more una realize like unafaa uweke pia vitu down, like uconsolidate ideas ndo at least ukue na points of reference ama uandike hata kwa simu. Otherwise like kuongea solo si rahisi, but ni a new kid in the block na I hope ita grow. Nimesha release episode moja.
Spotify, ndio?
Nilirelease jana, Spotify. Ukisearch utasearch tu Random Thoughts alafu _pod, hivyo tu.
Yeah, manze.
Support.
Yeah, mwende msupport my nigga hapa, manze. Pia mi nitakuwa nasikiza hizo episode once in a while.
Growth. Unashangaa kijana anaongelea nini?
Huyu kijana anasema nini? Alafu sasa pia ni a way of, okay, hii ni kitu nafaa nikwambie kwa inaitwa aje? Nikwambie ni outside the camera.
Off camera.
Off camera. I think Kunaweza kuwa na speculation.
Ni siri.
Sio unajua kinajaribu kumaanisha. Ati, kwani uliachana na bro, si tuna support each other.
Oh.
If somebody wants to do something,
It's just a new venture yenye at least ina expose mtu tu. Unajua, okay, acha nichanue wase kidogo in terms of creativity.
Juu kuna msee aliniuliza hiyo shit, niko like, ah, Yeah, si huyu msee anataka kufanya hii nini, si anafanya, mimi nafaa kuwa namsupport.
Unashangaa rada.
Nasema lakini si mnafanyanga hivi, niko like, okay, tunafanyanga, but sometimes kila mtu kunafika ile level fulani ya people need to also start growing.
Like kuna, okay, si ati tuko na bad blood. Wase wanaweza shangaa, aseme maybe wamepigana wakasema, "Fanya hivi, anza venture yako, mimi nianze."
Hapana.
Like kuna kwanga na zile stages of life zenye like inafikanga point kwa podcast, like una realize pia unahitaji ile inaitwaje, exposure ya thoughts zako. Unajua hapa tunaweza kuwa tunaongelea vitu zingine, like from your perspective, okay, nilikuwa nataka tu kuisema from a perspective of like sisi, mimi na Artisto, we are the Anonymous, lakini bado kuna Clinton Artisto na kuna Edu na
Manze tusi-explain sana. In short, tunafanya Anonymous, si ndio? Mimi niko na semi Rafiki Art Space, maybe Edu ako na Edu Studios and something and something. Na niliambiwa fai kuexplainia watu sana.
Bora inaleta pesa bana. Ni fanyeni hivi. Tunawapenda and thank you for listening till now. Nimesema till now, hiyo English haiwezi.
Ok nyal.
Director, toa hiyo, toa hiyo. Hiyo itatuangusha kama Wajaluo man. Anyway, we will see you on the next one. Peace and love. Easy.
Manze, peace.